Now, beyond the cost of commodities, fuel prices have already gone up by as much as 13 shillings per litre. This is due to the doubling in VAT on fuel from 8% to 16%. Now, one of the heaviest users of fuel is the boda boda rider. Our reporter Kennedy Gashuhi hit the streets of Nakuru with 1,000 shillings and sought to know just how far a boda boda can go under the new prices.
It has been 3 days since the Energy and Petroleum Regulatory Authority announced new fuel prices, causing an increase by 13 shillings per litre of super petrol here in Nakuru City. We shall be looking at how this has impacted, especially on the boda boda sector, which is a key mode of transport for many residents in this particular city. Join us as we engage the operators.
Lita 3. Yeah.
Jambo kaka, na tueleze jina lako na pengine unafanya biashara gani?
Kwa majina naitwa Mwanda Steven, nafanya kazi ya bodaboda na pia mimi ni kiongozi katika hii sekta ya bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Mimi ndio msemaji.
Unatumia mafuta kiasi gani kwa siku?
Kwa siku huwa natumia lita 3 ya mafuta ya super. Na bei imepanda. Ukiangalia lita 3 sasa saa hii inatoka shilingi 583 ambayo imeenda juu sana. Tuliweza kuongezewa na EPRA shilingi 13 kwa lita.
Na pengine kwa siku utaweza kutengeneza pesa kiasi gani ili uweze kurudisha ile pesa yako?
Pale nyuma wakati kazi imekuwa nilikuwa nikiweka lita 3 napata kama shilingi 1800. Lakini saa hii venye mafuta imepanda pia customer wamekosekana. Jambo la pili, customer bado wanatulipa ile bei huwa wanatulipa. So nakuta ninakunywa mafuta ni yale lita 3, lakini mapato imerudi chini. Imekatika kabisa, sababu mahali unatakana ulipishe mtu shilingi 100 bado customer analipa ile bei ya kitambo ya shilingi 50. So imetu affect pakubwa katika biashara.
It has been more than 6 hours since Stephen Mwanda refueled his motorbike this morning for his business to start operating today. Biashara yako leo imekuwa vipi?
Biashara ni ngumu. Kutoka asubuhi nilipoweka mafuta, sasa hii niko na shilingi 650. Na
Na uliweka mafuta ya pesa ngapi asubuhi?
niliweka mafuta ya shilingi 583.
Ukiangalia kulingana na vile biashara inaendelea, utamanage kurudisha kutengeneza pesa kama kiasi gani hadi wakati utafunga kazi?
So ukiangalia kazi ya bodaboda mostly ni asubuhi ndio kunakuwa na rushing. Sasa already rushing iliisha, sasa hii ni kungojea tu. So ni kubahatisha. Sasa hii inabidi unaongeza masaa ya kwenda nyumbani. Nilikuja saa 2, sasa nitaenda nyumbani saa 4 usiku. Ndio at least nione kama nitamanage kufikisha 1000.
Ili upate faida katika hii biashara, nasikia kwamba mmeongeza fare ama ni namna gani?
Fare ni maelewano na customer, sababu tukimwambia direct fare wengi wanakataa, wanaenda mguu. So inakuwa tu ni maelewano. At least unambombeleza, unamwambia sasa unaona mafuta imepanda kutoka shilingi, mafuta ilitoka 159 ikaenda 179 ikaenda 181, sasa saizi ni 194. So unaenda tu ukimwongelesha at least aweze kuelewa hii biashara venye naenda. Customer wengi hawaelewi. Yeye anakuambia mimi nimeishi kulipa bodaboda shilingi 50. Mwingine anakuambia hapa hiyo distance umeenda karibu kilomita 5, anakuambia mimi nalipanga 100. So yeye ana stick na ile bei tu. Na ukiangalia hii biashara pikipiki tangu ikuje 2009 mpaka saa hii tulikuwa tunalipisha 20 bob, 30 bob. Tukaongeza tukafikisha 50 bob. So customer amestick na hiyo 50, anajuanga town service ni shilingi 50.
The boda boda business has different operations, with some of them owning the motorbikes that they use. Some of them have taken them on loans, while others have leased them from the actual owners. Now let's engage another different operator who will tell us more about his business. Ndugu, tueleze jina lako na pikipiki ni yako ama ni ya nani?
Kwa majina anaitwa Mr. Patrick Mwangi Githuku. Kwa pikipiki ni ya kukomboa na ni ya loan. Ni saa hizi kwa uchumi iko hali baya sana, sababu mafuta iko juu sana. Mafuta kulingana na venye tunaweka mafuta, tunaweka ukiweka shilingi 600 unapata shilingi 700 ama 800. Sauri hata customer mwenye anakuja kwako hataki kuongezea bei, anasema hata yeye amefinywa na amefinyika na hana pesa anaweza kuongezea, sababu mafuta anasema Kila kitu imepanda na kila kitu ni ya juu. Sasa kwa hali ya leo na kwa hali ya kazi iko mbaya sana, sababu hata ukipata pesa mingi unapata shilingi 800. Pikipiki unalipa 480 kwa mwenye amekukondesha pikipiki. Ukilipa 480 unaona unabaki na shilingi 100 na kitu 30, na hiyo hata haitoshi hata kugharimu mambo ya nyumbani. Sauri hata nyumba ni kukomboa, tunakomboa. Sasa kwa hali ya maisha tulichagua serikali yetu ili tuweze kutusaidia, na kwa saa hizi tumeweza kufinywa na tuko kona mahali baya sana. Hata kitu ya kukula, hata kama ni lunch, tunakula mandazi kama hii unanunua shilingi 10 na kama chungwa kama haka, na ina hata nguvu ya mwili ya kuendesha hiyo pikipiki hauna, na bado hata ukikosa kulipa huyo mwajiri wako anakuambia atakuitisha hiyo pikipiki.
The 10 shillings difference at the pump price is making a whole difference in the pocket of bodaboda operators who depend on super petrol to keep their businesses running.
All right, some very serious information there from Nakuru, and also we saw different bodaboda riders speaking about how the Finance Act, the effect of the Finance Act on their business and also on fuel. And now we're going for a short break, but we'll be back. And when I come back, we will be talking about the digital transformation and its effects on international trade. And I'll be speaking to Peter Mutinda, who is the CEO of Richfield Capital, and he's also the president of AACC. We're going to be discovering what AACC is all about, and he's going to be telling